President William Ruto. President William Ruto, sikia.
Ladies and gentlemen, bad news ni kwamba a 29 years old was found dead in Kakamega because of protesting. Yani moja kati ya wale watu ambao wanapigania shamba zao zisichukuliwe na serikali, kwa sababu kumekuwa na vita kubwa sana ya wale watu ambao wanaishi Ikolomani ama wale watu ambao wanamiliki ardhi ya Ikolomani and the protest ama vita ambayo ilikuwepo erupted because these are people who are defending their lands isichukuliwe na serikali ama isiwekewe license ya kufanya gold mining pale na kampuni ambayo inasemekana kwamba haitakuwa na faida kwa wananchi wa sehemu hii. Kwenye video ambayo nataka tu analyze kwa makini, Bonnie Khalwale is crying, analia kwa sababu anaona the way this government is frustrating Luhyas. Now the question is, does the government see Luhya community as one of the poorest people so they can just manipulate them, frustrate them the way they want? Ama tuseme hawana viongozi wa kuwatetea? Ladies and gentlemen, kwenye video hii nataka tuangalie kwa makini kifo hichi ambacho kinatangazwa sasa hivi ama kimeleta huzuni sehemu ya Western, ni kitu gani kubwa sana ambayo inafanyika? Siku ya leo nimeamua kumtafuta Claire. Alinipigia simu akanambia kile ambacho anakipitia, lakini nikaona ni vizuri nimtafute tujue hali yake sasa hivi kunaendaje. Tunakumbuka tulimtoa kule Mama Lucy akiwa kwenye hali ngumu sana, na juzi akanipigia akaniambia shida zake na akaomba familia hii wamsaidie. Claire, nataka uambie watu ni kitu gani kinaendelea.
Kitu yenye inaendelea, time yenye nilitoka hosi, nilikuja kaenda kwa nyumba Kwangu Nikaenda kwangu, landlord akaniambia nihame juu sitaweza kulipa nyumba.
Kwako? Okay. Okay. Wakati ulienda kujifungua hukuwa na pesa ya kulipa nyumba?
Sikuwa nayo.
So wakati ulirudi hakukuhurumia?
Hakunihurumia. Nikaenda nikakaa kwa kazini yangu. Akaniambia, kazini yangu akaniambia, hatuwezi kaa na wewe. Tuko na watoto wengi, hatuwezi kaa na wewe.
Okay.
Nikamwambia ni sawa, acha niende niombe jirani kukaa na yeye. Nikarudi Monday.
Acha kulia, acha kulia.
Nikarudi, huyo jirani akaniambia kuja ukae hata kama ni wiki moja, unaweza enda kazi ukikuja kwangu.
Okay.
Nikamwambia ni sawa. Nikasema acha nivumilie tu, nitapata tu mtu ananisaidia juu nilipigia simu nikakwambia. Nikasema asante ukinisaidia.
Yeah.
Nashukuru sana mlinitoa hosi. Ambia watu wa Madini.
Sasa kwa hii nyumba ambayo uko hapa sasa hivi ni nyumba tu ya jirani ambaye alikuona na mtoto? Kwa hii nyumba ni nini uko nayo yako?
Ni jirani. Niko tu na mattress peke yake.
Hii yenye iko hapa nyuma?
Hii iko hapo nyuma.
Okay. Wow. Sasa ni usaidizi gani ungeomba? Kwa sababu ulishanipigia ukaniambia kwamba niongee nao kwa sababu ya hawa watoto hata na njaa. We ni kitu gani ungetaka?
Usaidizi ni ya chakula na hiyo nyumba.
Okay. Hiyo nyumba ulikuwa unakaa, ulikuwa unalipa pesa ngapi?
3,000.
3,000. Na ndo akakufungia.
Eh.
Okay. Ladies and gentlemen, this is the story of Claire Cherotich, na ameshukuru kwa sababu tulimtoa kule Mama Lucy, lakini sasa hivi pia hali ndo hii, watoto ndio hawa, huyu wako na wiki 2, Claire ndo hapa, ni kwa jirani tu. Naomba tuungane tumsaidie. We've done this before na naamini tunaweza tukaifanya. Tukirudi tena at least tumpate Claire, she's not crying, anatabasamu. Now, kwenye issue hii ya Claire, unajua sometimes kiukweli ni vigumu sana kumtafutia mtu nyumba mtu ambaye hana chakula. Sawa, hiyo ni one of the needs ambazo ako nazo, lakini mimi vile tulizungumza naye mara ya kwanza kwamba tumtafutie kwanza chakula kwa sababu ya mtoto.
na yeye mwenyewe ambaye ananyonyesha. Lakini pia nilichukua muda wangu kuzungumza na jirani ambaye anakaa naye, nikamwambia kwamba ampatie muda kidogo, we see what we can get so that we can take her out of that situation. And that is why nilikuwa nawaomba kwamba naamini tukiungana, ukitoa 50 nikitoa 50, mwingine pia hivyo, basi mwisho wa siku tutafanikiwa kumsaidia Claire. Tumetoka naye mbali, kuna sehemu ambapo tayari tushamtoa, lakini ukimsikiliza hata wewe kwa makini, the way she's crying, she's in pain, ana stress pia nyingi sana. Mtoto ana wiki 2, huyu mtoto mdogo. Pia kuna huyo mwingine hapo ambaye pia analia kwa sababu ya hizi shida. So that is why I humbly ask you, my family, so that ili tumsupport Claire atoke kwenye situation hii. Kwenye issue hii ya Claire Cherotich, nataka nishukuru familia kwa juhudi ambayo tayari tumeweka. Naweza nikasema kwamba tumebakisha kiwango kidogo, masiku kama 2-3 tutakuwa sehemu pazuri, na naomba tu ni kurequest kwamba tuungane kwa kumsaidia Claire. 50 yako 50 yangu, tukichanga tukaweka pamoja, mwisho wa siku tutakuwa na nafasi ya kubadilisha maisha yake huyu mtoto mdogo ambaye ako naye, lakini pia yule mtoto mwingine naye pia kama mama ambaye ananyonyesha apate nguvu na maisha ya mtoto afadhali kuwe sawa. Kwa wale watu wote ambao wamechukua muda kusupport programu yetu hii ya kuangalia kwamba tunabadilisha maisha ya Claire na pia tunamsaidia kwa msimu huu wa Christmas, njaa na situation yake kama mwanamke ambaye alijifungua juzi kati. Niseme asante kwako wewe, lakini pia wewe mmoja kati ya wale watu ambaye ndo unakutana na video hii, naomba uungane na familia hii kwa support hii ambayo tunapeana kwa jamii. Ladies and gentlemen, naomba unisupport kwa kusubscribe kwenye channel hii, lakini kama tayari umesubscribe, karibu kwenye familia. Now, do not forget to click the notification bell so that each and every time tumefanya post kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu.
President William Ruto. President William Ruto, sikia. Baluhya oye! Hiyo vita wewe Mheshimiwa Ruto uliona mashujaa wakipigana 1963 ikiisha tukipata uhuru, yule Dedan Kimathi mwenye aliuawa ambaye tumeweka Nairobi kama shujaa ni kwa sababu walikuwa wanapigania mashamba yetu. Mr. President, understand me, kama ilikuwa haki mashujaa kukomboa Kenya kwa kupigania mashamba yetu, basi vile vile ni haki Waidakho na Isukha kupigana mali ambayo iko katika mashamba yetu. Today, I order all the Idakho people and all the Isukha people. Lakini ninajifunza katika historia kwamba Father Joseph Ortner ambaye alikuwa mzungu, khwamusia Bushirembe shichira yali wa khuheshima Banyabidakho na Bisukha. Leo ninaamuru ng'ombe zetu zote zitaingia hapa mara ya kwanza. Zitaingia hapa. Katika mila yetu, kijana ya miaka 29 hawezi kuwa na shirembe, lakini Conrad atakuwa na shirembe kwa sababu he was fighting for our gold. Polisi mwenye alipiga wewe risasi hakutumwa na waziri. Polisi mwenye alipiga ndugu zetu hakutumwa na rais. Polisi mwenye alipiga, nataka serikali isikie vizuri, aliambiwa na komanda hapa, Polisi ya Kakamega na Malinya has been captured, yaani wameshikwa mateka na pesa ya dhahabu. Kuanzia Jumatatu, waziri wa usalama, mapolisi wote wa Malinya, Isulu, Kakamega waondoe, mlete new police officer. Mheshimiwa Hassan Joho, wakati ulikuwa katika mkutano na Fernandes Barasa, yule mwizi gavana mwenye ninaondoa, wakati ulikuwa mkutano na Shinali kwa ofisi yako, wakati ulikuwa na mkutano na Kedi Liyai kwa ofisi yako, uliwatisha kwamba wafanye haraka, mnataka muanze kuchimba. Sikia Joho, usikuwe na haraka. Joho, kama unaelewa maana ya security, Joho, niite mimi, nitakuja na viongozi wenzangu kutoka kwa makanisa. Wale ambao sitakuja nao ni Likuru, chairman nyumba kumi, sub chief nende chief, ni bandu bobupusi kabisa. Wewe Likuru sikia. Likuru sikia, wewe ni mtu mdogo, lakini Mungu anakupenda. Unatupa bahati ya watoto wako. Hata mama yangu mwenye alizaa hii ndume alikuwa anatengeneza chang'aa Malinya. But I am more educated than mwana wa Kenyatta, mwana wa Moi, bosi nasoma khubabira, shibanyala khutukha khwinze. Wacha kutupa mbao. Ati wewe ndio unatembea, ende kwa hii boma, shika huyu, shika huyu. Wewe una aibu mpaka ukaenda kwa boma ya Ushiangala, boma ya bibi yetu mwenye ametuzalia watoto, mukhali weru, mwalimu weru, watsia mungo khubushitsa mukhali wa balanganga Anne Malikho, obone soni kabisa. Shonyala khulwa mwachemera Anne Malikho. Anne alikuwa anatetea watu wenye wanampigia kura. Alikuwa na makosa gani? Ana na hii kitu nimepigana nayo, lakini sioni what I can do ndio serikali ya Kenya ijue kwamba mimi ndio ninasema ukweli yenye hawa watu wa Ikolomani na Isukha wanataka. Hii mambo yote, hii nguvu mnaona, mikutano ya mahoteli ikiongozwa na Barasa, governor, ikiongozwa na MCA mwingine hapa kiherehere, Arcadius Liyai, ikiongozwa hapa na MP wa Ikolomani, Bernard Shinali. Hiyo ni mikutano ya kumaliza watu wetu. Shinali, I tell you, don't do it. Wachana nayo, wachana nayo.
Oya, oya, oya! National Government.
Shinali, mimi ndio nilikushika mkono ukawa MP. Shinali, hungekuwa MP maishani yako. Nilikushika mkono nikakwambia, nimekushinda mara tatu, wacha nikuachie. Nikaenda Malinya, nikaenda Musoli, ninzia Irech, ninzia mpaka mu North, ibundu balanga Ishesu, nibora khubira Shinali kura. Shinali, nataka wakiniangusha, wewe uendelee kutetea watu wetu. Wacha hiyo mchezo. Arcadius, wakiangusha mimi, waangushe Shinali, wewe uendelee na hiyo kazi ya kutetea watu wetu. Why are you turning against our people? Wajinga wanaambia serikali eti sisi tunatoka katika moja, tunakuja kuchoma Malinya Police Station. Listen, Malinya Police Station, Waidakho hawezi kuichoma kwa sababu mimi Boni Khalwale Ndio nilijenga Malinya Police Station. Mimi ndio nilinunua shamba yenye hiyo police station iko, na hiyo shamba ni shamba ya babu wangu Khalwale Simbwa Mulukoli. Mr. President, please understand us. Hatuwezi kuwacha dhahabu yetu mtu anaitwa mzungu akuja akule atuwache kama sisi ni maskini. Sitaingia hapa. Katika mila yetu, kijana ya miaka 29 hawezi kuwa na shirembe, lakini Conrad atakuwa na shirembe kwa sababu he was fighting for our gold.
Airo. Mwami wabeshimula.
Shirembe shirabanu ichiri shiyanji mungonya nifungula mungonya yizanu. Shirembe shiranu ni shiasare butswa, lakini mungonya nichiri shiasiyo nindere ichiri shiasiyo vandu balirana mungonya shiiza tawe musone tsichiri shibulayi.
Video hiyo ambayo nimekuchezea, watu wengi sana najua watajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Why was Boni Khalwale crying? Ni kwa nini Boni Khalwale analilia William Ruto? Kwa nini Boni Khalwale analilia serikali hii ya William Ruto? Na ni kitu gani ambacho kilifanyika kule Ikolomani? Ni kwa nini jamii ya Waluhya wanalilia serikali hii? Ni kwa nini wanakataa kupeana shamba zao? Nao nimeuliza swali fulani, sijui kama serikali hii inaiangalia wananchi ama the Luhya community kama community ambaye hawana mtu wa kuwasupport ama mtu wa kuwadefend. Tukiangalia kama community ya Wajaluo kulikuwa na Raila Amolo Odinga. Lakini pia sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao aliwaacha wakiwa kwenye serikali kwa kuamini kwamba ni watu ambao watadefend wananchi wa Kenya, lakini pia community ya Wajaluo. Ukiangalia the Kikuyu community pia utagundua kwamba kuna viongozi wengi ambao hata wamekuwepo kwenye serikali ambao wamekuwa na nguvu ya kuwa defend watu wao. Ukiangalia the Kalenjin community where William Ruto is coming from, ukiangalia different communities like the Kamba community, wako na Kalonzo Musyoka ambaye pia amewahi kupata nafasi nzuri tu kwenye serikali. Now the question is, why do you think the Luhya community is being frustrated? Is it because wale watu ambao wapo kwenye serikali, wale watu ambao wanafaa kuwa defend hawana nguvu hiyo, ama hawapendi, ama they've been lured, yani wamepewa pesa, they're being manipulated by money na serikali na vitu kama hivyo, wamesahau their own people, wale watu ambao wanafaa kuwa support. But what really happened? Let's get into this mpaka kijana huyu wa 29 years anakutana na mauti yake just protesting, trying to protect shamba lake, yani their ancestral land, ile shamba ambayo labda alipewa na babu yake, baba yake na vitu kama hivyo, just trying to protect it because they believe as much as this gold is in their land, but hawatafaidika. Kuna watu ambao watatoka nje ndo watafaidika. Now the question is, each and every time nimeangalia campaigns za watu kama Natembeya, they speak about Waluhya kuonekana kama watu ambao hawana nafasi kwenye nchi ya Kenya. Ni watu ambao wanaonekana watu ambao kazi ambazo wanafaa kufanya ni kazi ambazo labda si za maana kama security, kazi ambazo hazina sifa, and he's been fighting for this. Anasema kwamba Waluhya pia ni wananchi wa Kenya and they deserve, wana deserve nafasi kwenye serikali, they deserve to be respected, wapewe heshima zao. Now bahati imetokea kwamba shamba lao lina gold, okay, lina dhahabu na naamini na najua kwamba hiyo ni moja kati ya zile njia ambazo tukiangalia kwa makini it could have actually brought change in western region, na I think that is what they are fighting for. So Hapa ndo sehemu ambapo pengine watu kama Wetangula they need to come in, watu kama Mudavadi they need to come in, waungane. Actually hata kifo cha Cyrus Jirongo ni kifo ambacho kilikuwa kinafaa kuunganisha wananchi wa Western region, yani community hiyo, wakuwe pamoja, waangalie kama viongozi what can they do to defend their people. But let's get to know what happened, ladies and gentlemen. Now, the confrontation erupted as miners opposed government move to grant Shanta Gold Limited a mining license covering sections of Ikolomani. Artisanal miners who rely heavily on small-scale extraction protested attempts to evict them from the gold-rich zone to pave way for the multinational investors. Now that is what we are talking about. Wale watu ambao walikuwa kwenye protest hii walikuwa wanapigania shamba zao, walikuwa wanaona kwamba sasa sisi jamani, tukitolewa hapa itakuwaje? Sisi hapa ndo maisha yetu ina depend kwa hii sehemu ambayo tunaona. Now, three people were killed and six others injured on Thursday after police clashed with artisanal miners protesting against a mining firm at Isulu Market in Kakamega County. Western Regional Police Commander Isa Mohammed confirmed that among the injured were police, two police officers, a man and a woman. The confrontation erupted as miners opposed a government move to grant Shanta Gold Limited a mining license covering sections of Ikolomani. The artisanal miners, who rely heavily on a small-scale gold extraction, protested attempts to evict them from the gold-rich zone to pave way for the international investors. During the chaos, three people were shot dead. Kuna watu watatu ambao walipigwa risasi na mapolisi most definitely, while several journalists including NTV correspondent William Maina sustained injuries. Some journalists had their equipment and mobile phones damaged or stolen after being attacked by a group of rowdy miners. A public engagement forum involving local police, the National Environment Management Authority, NEMA, the Ministry of Mining and the investors had just begun when it was violently disrupted. Witnesses said youths armed with wooden batons arrived in four Nissan matatus and stormed the meeting and began assaulting attendees as residents fled for safety. When calm returned, three bodies lay on the ground. Several people were injured and property of unknown value, including chairs, had been destroyed. Tensions have been rising for weeks as locals voiced strong opposition to Shanta Gold's entry into Kakamega. Residents of Ikolomani have repeatedly staged protests, vowing not to surrender their ancestral land amidst fear of displacement and loss of livelihood. You know, it's very funny, nikiangalia ile kitu inaendelea, then we come back and look at the Luhya leaders, wale viongozi wa Luhya, labda niseme wale ambao wananchi the Luhya community wana depend kwao, wanasema kwamba sisi hawa ndo watu ambao wanatutegemea, Hawa ndo watu ambao tunaamini kwamba ikifika siku they will fight for us. Then at the end of the day they are not being heard, they are not even talking about anything. Hakuna kitu ambacho wanazungumzia. Wao ni kama watu ambao wamenyamaza, nafasi hiyo wameiacha hivyo. So mtu yeyote ambaye anataka kupata nafasi ya kuingia Western to do anything anaweza kaingia, wakati wao ni viongozi ambao wanafaa kudefend wananchi. What do you expect them to do? The moment wameona mapolisi pale, the moment wameona the environment is turning hostile already, they have to defend themselves because that is the only thing that they have. That's their ancestral land. But remember, swali ambayo najiuliza ni kwamba why are they doing all this to the Luhya communities? Are they looking at Luhyas kama wale watu ambao they're very weak, nobody is there to defend them, yani they can do anything they want? I believe if there is a project like this, hii ni zawadi ya wananchi wa Kenya na hii ni kitu ambacho kinafaa kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. If Ruto is talking about the Singapore, the imaginary Singapore, then hiyo Singapore itakuwa kwa nchi gani? I think it should start with Kenya first, wananchi wa Kenya kwanza. And this is like wale viongozi wa Luhya, they are trying to bring back the colonialist, yani wale watu ambao walicolonize Africa, they are bringing them back to Kenya.
So I don't really think this is something to even laugh about. And now if Luhya community or Luhya leaders won't come together to help their people, then I think it's not going to be well with them. Ladies and gentlemen, let me say thank you very much for your humble time supporting this channel kwa kila kitu ambacho tunakifanya. Let's meet on the next episode of the day.